Tunayo furaha kubwa sana hii leo, Kibu Dennis Prosper Mkandaji ametakata. Najua Kibu kazi yake ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Simba Sports Club tuna apply kitu kinachoitwa division of labor and specialization, mambo ya historia, yeah.
Uko vizuri huko.
Mgawanyo wa kazi na kujikita kwenye sehemu moja. Kwa hiyo mgawanyo wa kazi ambao Kibu Dennis tumempatia ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Sasa ukiangalia kalenda ya michuano ya kimataifa iko mbali kidogo. Tukamwambia Kibu, wakati tunajiandaa kutupeleka nusu fainali, hebu kwanza funga na hapa kwenye ligi kuu ya NBC. Amefunga magoli mawili, ametoa assist mbili. Kusema kweli ni kiwango cha hali ya juu mno. Na mimi ni wape pongezi wale ambao wanatoa tuzo. Leo ilikuwa inachanganya nani apewe tuzo eh?
Ya mchezaji bora.
Ukiangalia Kibu Dennis kafanya vizuri, ukimwangalia Jean Charles Ahoua kafanya vizuri, ukimwangalia Volcano Elie Mpanzu kafanya vizuri, lakini tusio wachoyo wa fadhila, hata golikipa wa Dodoma Jiji naye amefanya vizuri vile vile. Kwa hiyo hata kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji bora wa mechi angeweza vile vile na yeye kuingia kwenye hiyo. Sasa bila yeye tulikuwa tunawatandika mabao 10 hawa. Ni sijui mmeona, amefanya kazi sana yule baba. Amejitahidi mno golikipa wa Dodoma Jiji. Ameokoa michomo mingi ya hatari. Alikuwa anastahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Ameiokoa timu yake dhidi ya... Na hapa nimepata majibu kwa nini kwenye mechi fulani hivi ilifanyika Dodoma pale Jamhuri, huyu kipa alipumzishwa makusudi. Nimeelewa kwa nini. Akapangwa kakipa kamoja hivi ambaye hana uzoefu. Nimeelewa. Yule bwana ni nyanda mzuri kweli kweli. Kama si ubora wake tulikuwa tunawatandika 10 safi kabisa, na magoli haya ni kuwapa pole kwa ajali walioipata.